Ibrahim Class, mambo?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Ya, nashukuru Mungu kama
Unazungumzia momenti wanachukua ubingwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya Simba, lakini pia baada ya ushindi mnono.
ni kitu kizuri ambacho tulikuwa tunakitaka na sisi wenyewe hivyo, tulikuwa tunataka kwamba Simba tuwapige, na sipende kuongea mengi kwa sababu hata ndugu yangu Nasibu ni mtu wa Simba. Kwa hiyo kipigo hiki kinaendelea, kwa kimeanza kwa hapa na kitamalizia vile vile kwa yeye Nasibu. Kwa hiyo wakae tayari tu ndugu zangu, mashabiki zangu, kwamba tunampiga tena Nasibu tena kwa mara ya pili. Tumempiga Yanga, tumempiga tena nani Simba na 2-0, na sasa hivi tunasubiri Nasibu apigwe KO kali sana. Angalau kidogo tumemchelewesha kidogo Simba kumpiga, lakini nitampiga mapema mwana Simba mwenzangu.
Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi upande huu kwenye football, hususan katika klabu yako ya Young Africans?
Naona tu vijana wanavyojituma na vipi, tunamshukuru mama pia, support yake ni kubwa sana katika michezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu kinawapa motisha, kinawapa nguvu ili watu wafanye vizuri zaidi. Tunashukuru sana serikali yetu, tunashukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa. Tunakupenda sana mama yetu, endelea kutusupport vijana. Haijawahi kutokea miaka yote iliyopita, iliyopita, iliyoondoka na itaka kuja. Mama peke yake. Huyo ndio kila kitu katika michezo ya kisports cha sisi watoto wake. Tunafurahi sana. Haikuja kutokea rais kama huyo hata siku moja.
Kama shabiki wa Yanga, unadhani momenti gani ambayo hutoisahau msimu huu?
Ni moment ambapo kwamba tumewapiga ndugu zetu na mpaka hata uisha mpira tu kwanza akaondoka. Kwanza muone kabisa wachezaji wote kule juu. Tulivyoshinda tu mpira umeisha tu. Sijaona hata moja, muone kabisa uwanja mweupe, huku kumejaa huku kumekuwa kweupe. Kwa hiyo wameondoka na aibu. Tunasema tu kwamba wasicheze na sisi. Sisi ni watu wengine.
Kulikuwa kuna heka heka nyingi sana tokea hata mechi ya tarehe 8 iahirishwe, hatuchezi, sijui mara hao wako kimya, limeenda limerudi. Ulidhani momenti hii itatokea hususan katika mechi ya mwisho ambayo ndo imekuwa ni mechi ya maamuzi?
Wote walikuwa ni uoga, uoga, uoga tu, kuogopa ogopa, lakini kipigo kilikuwa kiko pale pale. Na wenyewe walijua kabisa kwamba leo wanafungwa. Walikuwa wanajua kabisa ni. Sio kwamba mambo ya kufanya kuongea siku pinda pinda kona, hapana. Walikuwa wanajua kabisa leo kipigo kinakuja, na ndio maana hata upande wao walikuja wachache sana. Ushajua kabisa kwamba leo sisi tunaenda kukalia huko.
Kwako wewe nani ni MVP wa msimu?
Naam.
Kwako wewe nani ndo mchezaji bora wa msimu?
Mchezaji bora mimi wote wachezaji bora.
Lazima apatikane mmoja, ndio maana kuna
Mimi kwangu mimi ni wote, hakuna sitaki moja. Mimi kwangu mimi ni wote kwa sababu wote wako vizuri na wote wamesupport mpaka akafunga goli, hajafunga mchezaji mmoja. Kwa hiyo kwangu mimi ni wote, Yanga nzima ni wako vizuri.
mchezaji gani msimu huu amekufurahisha zaidi?
Si niseme nini? Kwa sababu hapo ni wengi, kuna shikaji zangu wengine wamo humo, yani wako wengi. Nikisema nitaje mmoja hapa ndio nikaa kama shikaji zangu bana nakataa nafanya nini, lakini
Si lazima apatikane mmoja, lakini wote wamefanya vizuri.
mimi ni wote, mimi ni timu nzima, mimi siwezi kusema timu moja. Mimi ni wote, wote, wote wazuri. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Tuko pamoja.
Asante.
Pamoja.